Mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usione, hata hataki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona mabaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo haya yote ni machukizo ambayo wengi wetu tumeyafanya, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Unaweza ukawa umefanya, umenena uongo, umeasi, umefanya mengi machukizo, inawezekana kwa hali halisi ama katika ndoto, au kuna namna ambayo uliona huwezi kujitetea, bora niseme hili jambo, lakini mbele za Bwana ni machukizo. Kwa wasaa huu ambao tunaenda mbele za Bwana katika toba, hakikisha unaingia katika toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Japo ukisoma Biblia vizuri, ina vitabu vingi sana vya toba. Kuna Danieli sura ya 9, ina Zaburi ya 51, na Nehemia sura ya kwanza, na vitabu vingine vingi vimo kwa ajili ya toba. Kila mtumishi alikuwa anafanya toba. Hata Paulo alikuwa anafanya toba, Luka alifanya toba. Kwa hiyo upo huru kusimama, kupiga magoti, tutatumia Zaburi ya 51 masaa huu ambapo tunaenda kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi Frenki naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utajulisha hekima kwa siri. Usafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho nyepesi. Nitawafundisha mimi Frenki wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu hutaudharau. Nitendee mema Sayuni kwa radhi yako, na kuzijenga kuta za Yerusalemu. Utendee mema Gombo Maranatha kwa radhi yako, na kuzijenga kuta zake. Utendee mema Lumumba, Muheza, Kidimu, Mkombozi, Kibaha mchini, mkoa wa Pwani, taifa zima la Tanzania, bara zima la Afrika na mabara yote saba kwa radhi yako na kuzijenga kuta zake. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Bwana Yesu Kristo, ninakiri ya kuwa nimekukosea, nimeasi, wala sikuwatii na kusikiliza watumishi wako manabii, mitume, maaskofu, wachungaji, walimu, wainjilisti, na nikaishi kwa kiburi cha uzima. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ukanitakase na kunisafisha kwa damu yako ya thamani. Nisafishe Bwana ndani ya nafsi yangu, ndani ya mwili wangu, ndani ya roho yangu. Takasa kila aina hatia, kila aina uovu, kila aina machukizo niliyoyatenda, iwe kwa kujua ama kutokujua, iwe kwa hali halisi, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono. Ninaomba Bwana rehema, nisafishe, nitakase kwa habari ya kinywa changu, macho yangu, miguu yangu, mikono yangu iliyokimbilia uovu. Ninaomba Bwana Nisafishe ukanitakase nilipoketi barazani pa wenye mizaha. Ninaomba Bwana rehema na msamaha na toba. Takasa Bwana kwa damu yako Yesu Kristo, ukanisafishe ukanisamehe kivyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo, ninamsamehe mtu yote niliyemkosea, aliyenikosea, iko kuwaza, kwa kunena, iko kutenda. Bwana Yesu Kristo, ninaomba mbele zako naye umrehemu. Bwana Yesu Kristo, nimemsamehe mtu yote aliyenikosea, iko kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Nimemwachilia ndani ya nafsi yangu, mwili wangu na roho. Ninaapa sasa kuzishika amri, sheria na hukumu zako katika kukuendea wewe kivyote, katika jina la Yesu. Amen. Nyingi sana, lakini zimesalia siku kadhaa hapo, 20 na tunautamatisha huu mwaka, kati ya 27 zimebakia kumaliza huu mwaka. Kwa hiyo ni vyema ukajitathmini tangu Januari mpaka hivi sasa umefanya nini kwa ajili ya Bwana. Najiuliza, na kiwa kuna unajiuliza, unajitathmini, na kama kuna jambo ambalo hujafanya, basi jitahidi katika hizi siku zilizosalia ufanye jambo kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajitathmini, siku zinaenda, kwa wale watoto watakuwa, kwa mama mtaenda katika hali ya uzee, wazee ndio hivyo tena. Kwa hiyo unabidi ujitathmini, mwaka unaisha huu, umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Umepata kila kitu bure, kakupa neema yake bure, kakupa pumzi yake bure, unatumia. Je, wewe umefanya nini kwa ajili ya Bwana? Kipi ambacho umekipa kipaumbele kwako? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 14 yote. Mpumbavu husema moyoni hakuna Mungu. Mpumbavu husema moyoni, mpumbavu amesema moyoni hakuna nini? Hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya machukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Nalitia aibu shauri la mtu mnyonge, bali Bwana ndiye aliye kimbilio lake. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni! Bwana awarudishapo wafungwa wa watu wake, Yakobo atashangilia, Israel atafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Mithali 14. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Katika kinywa cha mpumbavu mna fimbo ya kiburi, bali midomo ya mwenye hekima wahifadhi. Zizi ni safi ambalo hapana ng'ombe, bali nguvu za ng'ombe zaleta faida nyingi. Shahidi mwaminifu hata sema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo. Mwenye dharau hutafuta hekima asipate, bali maarifa huwa mepesi kwa mwenye ufahamu. Toka mbele ya uso wa mpumbavu, maana hutaona kwake midomo ya maarifa. Akili za mwenye busara ni kujua njia zake, lakini mpumbavu wa wapumbavu ni mdanganyifu. Wapumbavu huidharau hatia, bali upo upendeleo kwa wenye haki. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, ni mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufedhuli na kujitumaini. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya huzirwa. Wajinga hurithi upumbavu, bali mwenye busara huvikwa taji ya maarifa. Wabaya huinama mbele ya wema, na wasio haki malangoni mwao wenyewe haki. Maskini huchukiwa hata na jirani yake, bali tajiri ana rafiki wengi. Amdharauye mwenzake afanya dhambi, bali amhurumiaye maskini ana heri. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Taji ya mwenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo hudanganya. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husda ni ubovu wa mifupa. Amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji muheshimu. Mtu mbaya husukumwa nje katika kutenda mabaya yake, bali mwenye haki ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Bwana Yesu asifiwe. Aleta karibu.
I read Proverbs chapter 14, and Holy Spirit lead me. A wise woman builds her home, but a foolish woman tears it down with her own hands. Those who follow the right path fear the Lord. Those who take the wrong path despise him. A fool's proud talk becomes a rod that beats him, but the words of the wise keeps them safe. Without oxen, a stable stays clean, but you need a strong ox for a large harvest. An honest witness does not lie. A false witness breathes lies. A mocker seeks wisdom and never finds it, but knowledge comes easily to those with understanding. Stay away from fools, for you won't find knowledge on their lips. The prudent understand where they are going, but fools deceive themselves. Fools make fun of guilt, but the godly acknowledge it and seek reconciliation. Each heart knows its own bitterness, and no one else can fully share its joy. The house of the wicked will be destroyed, but the tent of the godly will flourish. There is a path before each person that seems right, but it ends in death. Laughter can conceal a heavy heart, but when the laughter ends, the grief remains. Backsliders get what they deserve. Good people receive their reward. Only simpletons believe everything they are told. The prudent carefully consider their steps. The wise are cautious and avoid danger, Fools plunge ahead with reckless confidence. Short-tempered people do foolish things, and schemers are hated. Simpletons are clothed with foolishness, but the prudent are crowned with knowledge. Evil people will bow before good people. The wicked will bow at the gates of the godly. The poor are despised even by their neighbors, while the rich have many friends. It is a sin to belittle one's neighbor. Blessed are those who help the poor. If you plan to do evil, you will be lost. If you plan to do good, you will receive unfailing love and fruitfulness and faithfulness. Work brings profit, but mere talk leads to poverty. Wealth is a crown for the wise. The effort of fools yields only foolishness. A truthful witness saves lives, but a false witness is a traitor. Those who fear the Lord are secure. He will be a refuge for their children. Fear of the Lord is a life-giving fountain. It offers escape from the snares of death. A great population is a king's glory. A prince without subjects has nothing. People with understanding control their anger. A hot temper shows great foolishness. A peaceful heart leads to a healthy body. Jealousy is like cancer in the bones. Those who oppress the poor insult their maker, but helping the poor honors him. The wicked are crushed by disaster, but the godly have a refuge when they die. Wisdom is enshrined in an understanding heart. Wisdom is not found among fools. Godliness makes a nation great, but sin is a disgrace to any people. A king rejoices in wise servants, but he is angry with those who disgrace him. Amen. I read Psalm chapter 14, and the Holy Spirit lead me. Only fools say in their hearts, there is no God. They are corrupt and their actions are evil. Not one of them does good. The Lord looks down from heaven on the entire human race. He looks to see if anyone is truly wise, if anyone seeks God. But no, all have turned away. All have become corrupt. No one does good, not a single one. Will those who do evil never learn? They eat up my people like bread and wouldn't think of praying to the Lord. Terror will grip them, for God is with those who obey him. The wicked frustrate the plans of the oppressed, but the Lord will protect his people. Who will come from Mount Zion to rescue Israel? When the Lord restores his people, Jacob will shout with joy and Israel will rejoice. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tena Bwana Yesu Kristo kwa nafasi hii. Hiyo Zaburi ya 14, ikiwa ulisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, inazungumza kwa wakati huu uliopo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu uliopo sasa. Pumbavu husema moyoni mwake hakuna Mungu, na ndio wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia duniani, hata mmoja hayupo, haoni. Hasa katika nyakati hizi za mwezi wa 12, watu hawana huo mpango. Tunajiandaa na sikukuu, tunajiandaa na sherehe, wengine wanajiandaa Januari, hakuna tena. Wengine wakitaka kushukuru ndo wanashukuru hivyo. Wiki nzima ni shamla shamla, ni sherehe, ni matukio ambayo mengi hayana utukufu kwa Mungu, hayampendezi Kristo. Yameendelea katika mitaa yetu, katika miji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamefanyika mengi ambayo ni machukizo ya minajisi huu mtaa.
Kwa nini? Pumbavu sana moyoni mwake hakuna Mungu. Wengi wamepotoka. Anachungulia duniani aone hata mmoja, hakuna. Hata basi hata wale wateule, anaona wengi wapo kwenye mazoea, wanajiandaa na kukimbizana huku na huku. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakimbizana Januari, si unajua tena watoto wanaenda shule. Tutaelekea Januari tunasikia ngumu, hakuna hela, hakuna nini. Biblia hii inasema wale wajitaabishao. Kwa mtu mmoja anamwambia wale wajitaabishao, wanaochelewa kulala na wanawahi kuamka. Ukijiona unaishi katika hiyo, basi wewe ni miongoni mwao. Wale wanaochelewa kulala na wanawahi kuamka, wanakimbizana. Je, tayari ushaanza kupoteza? Bwana Yesu asifiwe. Huu muda wa mwezi wa 12 ndio muda sahihi sana kwa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu ukicheza unaweza usivuke ukabaki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa vibaya ukabaki 2025 wakati wenzako wanaenda 2026. Ni muda wa kumtafuta Mungu zaidi na zaidi. Miongoni watakaochunguliwa na watakaoona ni wewe. Kujitahidi katika kuhakikisha unapomtafuta Mungu na unamsaka kweli. Usingizi upunguze kidogo, lakini uwe mwingi macho, kwa sababu hujui kama ni miongoni mwao utakaopita utakabaki. Lolote linaweza likatokea ndani ya mwaka huu, ndani ya mwisho wa mwaka huu. Usijione upo sehemu salama sana ukajiachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Lakini kikubwa Roho Mtakatifu atatuhudumia leo. Tunaweza kufungua kitabu cha Yeremia 32 kuanzia mstari wa 28 mpaka 35. Na neno nimebadilishiwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi Bwana asema hivi, tazama, nitautia mji huu katika mikono ya Wakaldayo na katika mikono ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Na Wakaldayo wanaopigana na mji huu watakuja na kuutia moto mji huu na kuteketeza pamoja na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia bahari uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Juma hili zima bahari amefukiziwa sana uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kumiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha. Maana wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao. Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana. Kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira. Huu ni Kristo mwenyewe anasema, huu ni mfalme wa wafalme anasema, mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile ulipojengwa hata siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili niuondoe usiwe mbele za uso wangu, kwa sababu ya mabaya yote ya wana wa Israeli na ya wana wa Yuda walioyatenda ili kunitia hasira, nao na wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao. Bwana Yesu asifiwe. Narejea tena, kwa sababu ya mabaya ya wana wao, wana na watoto wa kiume wa Israeli, wana wa ardhi, inaweza kusema Lumumba, Muheza, Kidimu, Mkombozi, Kibaha mjini, kwa Pwani, taifa zima la Tanzania, wote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari 31. Kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile walipoujenga hata hivi ya leo.
Ili niuondoe usiwe mbele ya uso wangu, kwa sababu ya mabaya yote ya wana wa Israeli na ya wana wa Yuda walioyatenda ili kunitia hasira, nao na wafalme wao, yani viongozi, sasa viongozi wa mji huu, wafalme wao na wakuu wao na makuhani wao na manabii wao na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Tena wamenigeuzia visogo vyao, wala si nyuso zao. Ingawa naliwafundisha, niliondoka mapema na kuwafundisha, lakini hawakusikiliza ili wapate mafundisho, bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu ili kuinajisi. Tena nalijenga mahali palipoinuka kwa Baali. 34. Bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa jina langu ili kuinajisi. Bwana Yesu asifiwe. Tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali palipo katika bonde la wana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Molek, jambo nisilowaagiza, wala halikuingia mioyoni mwangu, wala halikuingia moyoni mwangu, kwamba walitenda machukizo hilo wapate kumkosesha Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anazungumza na watu wa mataifa yote duniani na sehemu zote. Hakuna pahala ambapo injili ya Kristo imeshindwa kuhubiriwa. Kila pahala. Yaani sasa hata ukipanda kwenye daladala unakutana na wahubiri, tembea, unasafiri unakutana na wahubiri. Unakutana na watumishi wa Mungu. Unakutana na watumishi wa Mungu wapo. Wapo. Kwa maana hiyo injili imefika katika kila sehemu. Bwana amefundisha na kusema, lakini bado watu wanafukizia bahari uvumba, lakini bado watu wamekuwa na shingo ngumu, lakini bado watu wanaendelea kutenda mengi ambayo ni machukizo mbele za Bwana. Wiki nzima ni mirindimo, ni sherehe, ni tafrija hapa na pale, zina najisi anga. Kila kwenye maombi tunaomba, lakini ili anga tayari limeshakamatwa na ule adui, ameliteka, amelifunga. Kwa nini? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani sisi ambao tupo katika mtaa tunashindwa kuelewa ni mangapi ambayo Kristo amefanya kwetu. Na ukitazama wengi wanaofanya haya ni watu ambao wanasema tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ni watu ambao tunasema tumeokoka, lakini zimekuwa tafrija, shughuli, sherehe na mambo ambayo yanamchukiza Kristo. Sijawahi kuona mtu anasema leo mimi nasherehekea hii, nitaita watumishi wa Mungu waje waniombee nikimshukuru Mungu na ninatoa zaka yangu hii kwangu tangu Januari mpaka Disemba, mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu. Sijawahi kuona mpaka Disemba, sijaona mtu akiitisha tafrija yake, akiitisha watumishi wa Mungu waje pale aiombee yeye pamoja na familia yake. Ila mirindimo ipo, machukizo mbele za Bwana. Na wewe mtu unaitisha malindimo, hujui kama utavuka na hujui mwakani utaanzaje. Na wengi waliotuhuri ni wahudhuriaji. Tunahudhuria, tunachangia, tunapongezana, hongera ndugu yangu, hongera. Anasema 29, na Wakaldayo waliopigana, wanasema waliopingana na mji huu watakuja na kuitia moto mji huu na kuteketeza pamoja na nyumba zake ambazo juu ya dari zake wamemfukizia Baali uvumba na kuwamiminia miungu mingine vinywaji ili kunikasirisha. Pombe zipo hapo, Vileo vipo hapo na vitu vingi vipo hapo vimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa kuna falme yoyote kupitia unajisi ambao umetendeka, kwa jina la Yesu Kristo, twende tukapasue, tukaharibu, tukavunje mikakati na mipango yote ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo imetawala katika mji huu, ambayo imeendelea kutawala katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mengi yamekuwa ni machukizo, yaani kuombea toba. Na wana wa Israeli na wana wa Yuda wametenda yaliyo mabaya tu mbele za uso wangu tangu ujana wao, yani tangu wakiwa vijana, watu wa mji huu wameendelea kutenda mabaya tu. Maana wana wa Israeli wamenichokoza tu kwa matendo ya mikono yao, asema Bwana, kwa kuwa mji huu umekuwa sababu ya kunitia hasira na sababu ya ghadhabu yangu tangu siku ile ulipoujenga hata siku hivi ya leo, ili niuondolee usiwe mbele ya uso wangu, kwa sababu ya mabaya yote ya wana wa Israeli na ya wana wa Yuda walioyatenda ili kunitia hasira, wao na wafalme wao na wakuu wao. Kuta kiongozi unakuta ni nani, wananitenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. 25. Tena walijenga mahali palipoinuka, wanasema tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali, palipo katika bonde la wana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Melo, kwa ajili ya nani? Ya Moleki. Wanawapitisha wana wao, binti zao, manake uchawi unaendelea hapo, uganga unaendelea hapo, unajisi unaendelea hapo, wanarudi nyumbani kwenye matambiko na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo nisilowaagiza na likuingia mioyoni mwangu, wala alikuingia mioyoni mwangu kwamba walitenda machukizo hilo wapate kunikosesha Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema hatimaye. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 20. Katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mkijifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari ilipopandwa popote ilipokaa ikapasuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iliyofukiziwa uvumba ikapasuke kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo. Hiyo madhabahu ikapasuke, hiyo madhabahu ikaharibike, hiyo madhabahu ikateketee. Niite nami nitakuitikia. Neno ambalo wengi tunalipata kwenye Yeremia 33:3. Mungu alimwambia Yeremia ili amfunulie mambo yajayo. Niite nami nitakuitikia. Sasa tunamuitaga Bwana, kumbe juu hapo watu wamezuia. Niite haimaanishi kulita jina la Mungu kwa kupaza sauti. Haimaanishi hivyo kwamba nasimama hapa nalita jina la Mungu nimepaza sauti. Haimaanishi hivyo. Yeremia 29 mstari wa 12 anamaanisha vizuri namna alivyosema niite. Niite.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Yeremia 29:12 kwa jina la Yesu. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amina.
Unaona? Nanyi mkaniomba. Bwana anasema atafanyaje? Ndio namna ya kusema niite. Sasa kuita, ukiita vibaya atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Niite nami nitakuitikia. Sio upaze sauti. Kuna namna ya kumuita ili akusikie. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 4 inaiongezea hiyo. Zaburi ya 4 mstari wa haki yangu Uniitikie nikuitapo. Maana yake kupitia maombi. Umenifanyizia nafsi yangu wakati wa shida, unifadhili na kusikia sala yangu. Maana yake kuomba kwa kumaanisha kumuita. Eliya akuita mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Aliita, aliita, aliita. Na hata sisi tunapoingia kwenye maombi hatuiti mara moja, tunaita. Tunapoambiwa Eliya alikuwa mwanadamu pamoja na sisi, aliomba kwa bidii. Maana yake haikuwa mara moja, aliita, aliita, aliita. Watu wa bahari wamekaa wanamwangalia. Moto utoke mbinguni. Kuni hizo hapo. Ita, ita, ita. Hatimaye moto ukashuka. Kumuita Mungu kwa kumaanisha. Ndio maana niite, sio kupayuka. Unakaa kwenye maombi kumtafuta uso wa Mungu na Bwana. Lakini Mungu anasema nitakusikia. Niite, nitakusikia. Kumuita Mungu kuna vigezo. Mungu haitwi na mchafu. Kunahitaji utakaso ndio uite. Bwana Yesu asifiwe. Wasafi wote ndio waliweza kumuita Mungu. Kuna mwito mwingine Mungu akusikia, utakuhitaji ufunge ndio muite Mungu, atakusikia. Kuna nia itoke ndani, atakusikia. Na hitaji lako lisio kwa manufaa yako, li manufaa ya wengi. Tunajiombea wenyewe tu. Baba naomba nibariki, naomba nibariki. Unaona wengine wataji nao wanakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa hiyo Yeremia 29 mstari wa 12 na Zaburi ya 4 mstari wa kwanza. Nanyi mtaniita mtakapokwenda, nasema nanyi mtaniita mtakapokwenda na kuniomba, nanyi nitawasikiliza. Sikio lake si zito, anaweza kusikia. Shida ni kwamba tuna umbali sisi pamoja na Mungu. Mwanangu usiende, lakini yupo kule, upo huku, huwezi kusikia. Niite nami nitakuitikia. Lakini anaendelea kuchagiza kwamba Bwana niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe kuna mambo makubwa alafu ni magumu. Mambo hayo sio madogo. Kada ya kumuita atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, sio mepesi. Maana ya magumu na makubwa haelezeki, hawezi kuelewa mwanadamu pasi na kwa msaada wa yeye. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu. Yeremia akati anaambiwa ule mji utaenda kuangamia, na alionyeshwa kwamba yule mfalme atapinduliwa pale. Niite, niite nami nitakuitikia. Hakuna mwanadamu yoyote katika dunia hii anaweza kujisimamia mwenyewe. Sisi wote ni tegemezi. Hakuna. Binadamu wote tunategemea. Kama mtoto anavyomtegemea baba yake, ndio baba yake au mzazi wake, na sisi binadamu ndivyo hivyo tulivyo, tunategemea. Sasa baba lazima a facility kwa mtoto wake, kwamba akihitaji nguo ampe, akihitaji mavazi ampe. Sasa hao watoto wapo 100, wapo 1000, wapo makumi elfu. Yule ambaye atang'ang'ana kumsumbua baba ndio atakuwa kwanza kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri unaomba peke yako dunia nzima, ila bidii. Niite kwa kumaanisha, sumbua. Hii niite ameambiwa Yeremia, hajaambiwa askofu. Kwa wakati mwingine kuna kuhitaji wewe umuite Mungu, umwambie Bwana naomba ufanye. Kuja mamangu, mama pale, nikamwambia kuna wakati Mungu anahitaji wewe ndio mtumikie, afu atafanya kwako. Ukimuita wewe ndio unashangaa anafanya. Alafu formula ya Mungu ni ajabu. Unaweza ukashangaa unaomba kwa ajili ya hitaji lako, kwanza wewe unaomba upone, alafu unashangaa uchumi unaanza kufunguka kwanza. Watu wanaanza kupata ada ya kwenda shule, majukumu yanaanza kufanikiwa sasa, alafu unakuja kupona. Formula ya Mungu kidogo na tofauti, lakini amini. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha, utaona mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana ya mambo makubwa obviously wewe huyajui, Mungu anayajua. Kuna watu wengine ukificha hata ubaya wako ukificha, si tutamwambia tu Mungu. Yeremia 33:3 tuonyeshe mambo makubwa na magumu tusiyojua. Mungu anafunua hivi. Mpaka wakati mwingine unajiuliza, wewe unadanganya, haina shida. Mimi nitaongea na baba ambaye hujifichi. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Fanya uovu wako chumbani, fanya sirini, yeye anaona. Ile utakujua ni mtumishi wa Mungu, mwambie tu, baba huyu ni wa kwako yeye. Yeremia 33 nionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyojua kupitia huyu, atakuonyesha. Atakuonyesha, ufichi. Afichi. Lakini anakuonyeshaje ikiwa huna ukaribu naye? Huyu Yeremia alikuwa na ukaribu naye, ndio maana akamuonyesha. Huwezi kuingia ndani kwangu mimi kama hatuna ukaribu. Wewe bwana, karibu kae kwenye kochi. Mpaka tu tuna ukaribu. Siku ndo nitakaribisha nyumbani. Bwana karibu, ingia ndani. Lakini mara chache hata mgeni akifika, mpaka ndani ngumu. Mpaka muwe mna chemistry, muwe mna ukaribu. Ukaribu wako na Mungu ndio utakumchochea yeye kuweza kukuonyesha mambo makubwa na magumu. Mungu alimuonyesha Yeremia. Maana Bwana Mungu asema hivi katika habari za nyumba ya mji huu, katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapiga maboma na upanga. Wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kujijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu kwa uso wangu. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitauponya, nami nitaufunua, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nami nitarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga katika kwanza, kujenga kama kwanza. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambako hao wamenitenda dhambi. Prayer warriors wote huwa wanaangamizwa hivyo, lakini waombezi huwa wanasikiliza Roho Mtakatifu ana maana gani, anasema nini. Ndio maana kumuita, unamuita Roho Mtakatifu, niongoze namna ya kuweza kuomba. Siwezi kuomba ipasavyo, ila niongoze. Na utaona matunda chanya ya maombi yako, utaona unashambuliwa. Na ndio maana mtu mwingine anakuja, mizimu kwa jina la Yesu ninatoa mizimu ya kiukoo. Wewe, huyo mtu hajawahi kujitenga na hiyo mizimu, hajawahi kutoa sadaka, wewe unabomoa. Ndio maana unakuta mwingine mwimbaji amefika akapiga mizimu, mizimu imrudia yeye, inapiga familia, inapiga watoto. Unajiuliza, ukifuatilia unaambiwa alimwombeaga mtu amtoe mizimu, Roho Mtakatifu akumuongoza yeye, kwa sababu anasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, anaingia tu kapigwa. Sikiliza ndani, sikiliza ndani. Roho Mtakatifu anakuambia tumia njia gani? Sio kwa sababu ulimwombea yule jana ukafikiri na wewe utamwombea leo. No. Njia zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha ikiwa kuna mtu ana neno angependa kuzungumza katika ibada hii, karibu sana. Muda ndio huu. Kabla tujaingia kumwomba Bwana atufunulie mambo makubwa na magumu tusiyajua kupitia mji huu, tusiyajua kupitia asili zetu tusiyajua. Bwana katufunulie na tuone ni wapi tutengeneze na wapi turekebishe. Nakaribisha ikiwa mtu yote mwenye neno bado wakati wa maombi kuna jambo lote ambalo yeye ameliona, karibu. Nao wakamshinda kwa shuhuda na kwa damu mwana-kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Wakati tumefika ibada ilikuwa ni nzito. Niliona kabisa kuna uzito. Ndio maana hata mama alipokuwa anaimbisha hapa aliona uzito akasema mbona hamtoi sauti. Lakini baada ya maombi ya vita nilisikia mwepesi. Yaani anga lilifunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanasaidia sana kuhakikisha. Kwa sababu gani? Wiki nzima yote wakuu anga wanakuwa wanateka hapo juu, wanakuwa wanakaa hapo juu, watu kuona hawaimbi wanakuwa wazito kwa sababu wameteka. Unapoingia kwenye maombi kama hivi mara kwa mara, hakikisha unavaa zile silaha afu unaingia. Sasa tuingii tu, unamsikiza Roho wa Bwana. Tunaingia na silaha gani hapa? Bwana mwambie ingia na hii, ingia na hii, ingia na hii.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeelekezwa kwenye Kutoka ile 32.
Kutoka 32 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 8. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula, kunywa, wakaondoka wacheze. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru. Wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndama iko kwenye ulimwengu wa roho mpaka leo. Hii ndama hii, hizi sanamu hii, na hili tendo hili ndio linalofanyika hata sasa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba huyu ndama ambao watu kwa kujua na wengine kwa kutokujua, amina, ipo hivyo ya kifamilia, ya kiukoo, ya kikabila, ya kimtaa, ya kitaifa, wherever the case, kwamba watu wanajikuta wakiendelea kucheza hapa na kuiambia hii ndo miungu yetu iliyotutetea mwaka mzima. Wanaitolea sadaka ya amani, wanaifanyia sherehe, wanaitolea. Unaona hapa nasemaje? Wakajenga madhabahu, wakaenda asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, wakaketi kula, kunywa, kucheza. Amen. Na hasira ya Mungu ikawaka. Wanasema hii ndiyo miungu yetu iliyotutoa Misri, hii ndio miungu yetu iliyotutetea mwaka mzima, iliyotupigania mwaka mzima. Kwa kujua, kwa kutokujua, automatically yani watu wanajikuta wanagota hapa. Mwingine anaweza akasema tu kawaida, naenda kwenye sherehe kama hiyo. Wenzio katika ulimwengu wa roho iko hapa kwenye sanamu, kwenye miungu, kwenye hizo vinyago, kwenye hizo madhabahu, na kwa hiyo inachinjiwa hiyo, na wala sio Mungu wa mbinguni. Unaona hapo anasemaje? Wakasema hivi, anasema hivi mstari ule wa 5. Naye Haruni alipoona jambo ile akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Umeona? Wakati ni ndama, wakati ni sanamu, na wameyeyusha. Unaona? Kwa hiyo kwa kujua, kwa kutokujua, watu wako kwenye zile ndama mpaka leo. Ndizo hizo zinaendelea kutolewa sadaka mpaka leo, zinaendelea kuchezewa mpaka leo, zinaendelea kufanyiwa sherehe na kuchinjiwa mpaka leo, zinaendelea kutolewa sadaka za amani na sio Mungu wa mbinguni. Amina. Wewe angalia mtu yuko kanisani lakini atafanya vitu ambavyo mpaka unashangaa. Atajikuta tu anavutwa. Atajikuta tu yani anatafuta tu sababu za kwenda kufanya haya, kwenda kulewa, kwenda kufanya sherehe, lakini sio kwa Mungu wa mbinguni. Nina sherehe ya mtoto wa, nina dadangu tumbo moja yuko Kigoma. Amina. Kamchumbia binti wiki hii Alhamisi ni send off kwao huko Rufiji, na kwa vile mamake yuko kule, mimi ndo kama mama mkubwa hapa. Amina. Nikamwambia lakini hili kabila lina maagano. Akaniambia sisi tumeokoka. Nikamwambia lakini maagano hayaokokagi. Labda wewe uyatubie, uyakatae, ujitenge nao, uvunje. Sasa sikia, wakatualika send off Alhamisi. Tukasema mama, mbona harusi nini send off Katikati ya wiki Alhamisi, tutoke huku mikoani twende mkoani huko Alhamisi. Kwa nini msituweke weekend? Bwana harusi akawapigia simu akawaambia hatubadilishi tarehe yetu, hiyo iko hapo hapo. Amina. Kijana wetu kamaliza chuo, tukasema basi ngoja tu tujilazimishe hivyo hivyo, watu waache kazi, waache nini, waende huko. Lakini Mungu wa ajabu, kaitwa kwenye interview tena serikalini. Hiyo Alhamisi anatakiwa kwenye interview, kawapigia simu, wakwe, kijana wenu nimeomba kazi na nimeitwa kwenye interview hiyo Alhamisi. Wakasema hatubadilishi. Hatubadilishi. Una ndugu zako na familia zako waje, wewe nenda kwenye interview yako. Nataka uelewe kwamba hiyo tarehe na hiyo siku, Biblia inasema hatufuati siku wala saa. Upendo uko wapi? Wala uokovu hapo uko wapi? Kuna nini hiyo siku? Hawapeleki weekend, hawatoi hiyo siku yao. Watachinja, watapika, wewe uje usije, sisi lazima hiyo siku tu. Unaona hivyo vitu? Unaona hivyo vitu? Na watu sasa hivi wanaweza kuwa wameondoka, wanaenda majumbani, wanaenda huko vijijini, watajikuta wanachinja bila kuwa makini kutubu na kutakasa hii. Automatically sadaka na ardhi inaenda kupokelea yale yale ni kula na kunywa mbele ya hii na sio kwa Bwana Yesu. Kwa ni kipindi cha kuwa makini sana, usione anga sasa hivi. Roho Mtakatifu akanielekeza kwa nini kuna vitu fulani, kwani anapenda kusema kipindi cha kuanzia miezi ya mwisho wa mwaka, majanga na mabalaa na vifo ni vingi sana. Ni kwa sababu ya hii. Watu wanaenda, ukisoma hii tuliopewa Yeremia 32 anazungumzia wamenigeuzia visogo, watake kunikasirisha. Yaani ukisoma hii na vitu vingi Mungu anasema na mimi nitawateketeza. Unaona eh? Wamenigeuzia visogo. Watu hawajui kumbe ni kipindi ambacho watu wanageuza visogo. Badala ya kwenda mbele za Mungu kutafuta mwaka mzima nimemkoseaje Mungu, na wazaje tena kupata neema upya na nguvu na hatua zake upya. Ni ile kuelekea vijijini au wapi, kumbe kwenda kurudi huku. Yaani watu wanalazimishwa na wanarudishwa au tunarudishwa hapa automatically. Na kwa hiyo anga linakuwa linakamatwa. Kwa anga anakuwa anajipatia nguvu. Akipiga anajipatia. Akipiga anajipatia. We angalia kuanzia huo muda mpaka ikifika Januari, kwa nini mauti ni kubwa sana? Ni kwa sababu ya hii. Watu wanarudi hapa. Amina. Watu wanarudi hapa bila kujua wengine madhabahu. Hizi sanamu, hivi vinyago bado vinaendelea kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa hiyo inaendelea kudai mje mtutolee sadaka, mje mtufukizie, mje mtumwagie damu. Na watu wanaenda wanachinja, kumbe wasijue ni wenyewe wamevuta, mje mtuchinjie. Kwa hiyo hapa Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa harusi au matukio yoyote yale, lakini kiukweli kwamba inayovuta ni hapa. Na Mungu anakasirika, anasema hawa wamenikasirisha, wamepotoka, wameacha njia yangu. Bwana Yesu atusaidie. Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa 19 hadi 25.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 25. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 hadi 25. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli. Naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha, wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, Wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Akatoka huko akaenda mlima wa Karmel, na atoka huko akarudi mpaka Samaria. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaliona ni neno la kawaida, ila sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mji huu kumejaa kufa kufa na kuzaa mapoza. Huu mji ni mzuri, lakini hawataki ustawi, hawataki ndoa, hawataki maendeleo, hawataki uinuki. Umejaa kufa kufa na mapoza. Bwana Yesu asifiwe. Huu mji huu. Lakini Elisha anasema leteni chombo, kati ya chumvi ndani yake kautakasa. Tangu saa ile kufa kufa kukaondoka na kuzaa mapoza. Akakwea toka huko mpaka Betheli. Na alipokuwa kienda mjini, wakatoka vijana wa mji wakamfanyizia mizaa. Ni kama leo vijana wa mji huu watakapoiona hii Gombo na kuleta mizaa, wataleta mizaa hapa. Gombo gani hiyo? Kanisa gani hilo? Bwana Yesu asifiwe. Watakapolionyeshea vidole kunenea mabaya, kunenea mabaya hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Paa wewe mwenye upaa. Ndio maana yule nadiliwe nipo hivi, ndio maana hapa kuna hiki, ndio maana wataanza kunenea mabaya. Akatazama nyuma akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Atakayenenea laana kwenye madhabahu ya Bwana atalaaniwa kwa jina la Bwana. Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42, vijana 42 dubu hao kawaweka chini. Unataka kumshtaki Elisha? Kwa hiyo hii vita Bwana ataenda kupigana mwenyewe katika mji huu. Sio 42 tu, watapigwa wote, wataishi wote. Wanaonyesha kidole paa ule gombo ile. Bwana atawasambaratisha wote.
Tuangalie kwamba tunatakiwa sana kusimama na hilo. Katika hilo ina maana inasaidia sisi tuko hapa. Amen. Lakini anga si limekamatwa, uwepo tunapambana. Ukisoma pale unaona kwamba Mungu anamwambia Musa shuka. Anashuka kwenye uwepo wa Mungu, alikuwa na Mungu, anashushwa kwa sababu ndugu zake tayari wanafanya vinyago. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo ulimwengu wa roho wetu. Tunashushwa mara nyingi. Unajikuta umepaki roho kiasi kwamba unasikia uwepo wa Mungu hapa, yani unaongea na Mungu ana kwa ana hivi. Lakini baada ya muda ile hali ya uwepo wa Mungu inaondoka. Kama hivi leo watu wengi unaona wanakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu wa roho unaotoa sadaka, yani watu ambao wako kwenye vinyago hivyo, kwenye madhabahu hivyo ni wengi. Yani mwisho wa mwaka ndo kabisa. Na sauti zinazosema pale sio kwa Mungu aliye hai, ila zinasema kwamba nyinyi ndio mliotusaidia mwaka mzima, mmetuvusha. Sio kwa Mungu wa mbinguni. Amen. Kwa sadaka zinakuwa sio kwa Mungu wa mbinguni. Kama tunavyoona Haruni akasema ikawa sadaka kwa Bwana, lakini wakati huo amesema leteni sanamu, wakatengeneza ndama, wakajenga madhabahu, alafu wanasema tuko kwa Bwana, sherehe kwa Bwana. Kumbe ni kwenye madhabahu hizo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kimtaa, vya kiukoo, vya kifamilia, vya kikabila ambavyo vinakamatwa na watu walio dhaifu wanajikuta hawawezi. Ukisoma ile Zaburi ya 10 pale anasema yule huwa anakaa njiani anavizia walio dhaifu, walio wanyonge, anawakamata, anawateka, anawakokotea kwenye nyavu zao. Watu walio dhaifu anasema hawana nguvu, hawawezi kujitetea, wanakunjwa, wanakokotwa. Kwa hiyo wengi hawana uwezo, wanakokotwa kwenye uzinzi, wanakokotwa kwenye uchawi, wanakokotwa kwenye miungu, wanakokotwa kwenye ulevi, wanakokotwa hata kuja kushindwa kwenda kwenye ibada ya Mungu aliye hai. Nasema nani atasimama? Nani atasimama? Kama tusiposimama na kufanya hayo, sadaka yetu ikapata kibali, tutajikuta wengi tunafanyaje? Mpaka wacha Mungu wanakokotwa kwenye hizo. Nikaribishe kama kuna mtu anaweza kumshuhudia Kristo neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli kama ambavyo tunakamatwa, yaani mpaka nimesikia kuogopa.
Kwa maana neno hili limetoka, kumbe lilikuwa limeshaanza muda kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba nimeota mi kuna babangu mmoja ambaye ni alibaki katika ukoo wetu, yani wazao wa babu, yeye ndio peke yake amebaki. Kwamba babangu alishafariki, baba mkubwa alishafariki, amebaki yeye ndio tunamtegemea kama baba yetu. Lakini siku nyingi nilikuwa sijai kumsalimia wala kufanya chochote. Yaani najua tu ni mzima yupo na familia yake hawajambo, lakini katika mazungumzo ya simu sijafanya. Ila nilichoshangaa nimeota kwamba tuko sehemu kama ni baraza fulani tu la wazee, lakini hakuna watu wengi. Kuna watu kama wawili, mmoja yuko kama kule kusema yuko madhabahuni, mmoja yuko kama hapa pembeni, na yeye yupo pia pembeni hapo. Sasa nimelazimika mimi nitoe sadaka. Najua kunyamaza hivi si sawa, kwa maana kuna wengine watakamatwa katika hali ya hivyo katika roho kwamba analazimishwa kutoa sadaka ambayo hata hajui ni ya nini. Yaani mimi nimelazimika kutoa sadaka ambayo sijajua ni nini kinachoendelea na inaenda kufanya nini. Yaani wameandika kuna moja mbili, nikatoa kwa kiwango tena cha juu. Nikasema lakini nimetoa ni nyingi, iko nje ya uwezo wangu. Lakini pia nikaweka na namba 2 nikatoa tena sadaka. Ile namba 2 ndio nilikumbuka nitoe kiasi cha shilingi 62,000. Halafu sijui ni kama vile ni kompyuta sijui inaenda kununuliwa huko, lakini sijapata ufahamu huo. Lakini babangu pale sasa akawa kama amenihurumia kwamba nimetoa gharama kubwa, ila wacha nipoze hata kwa nauli. Akanipa nauli ile sadaka ya kwanza akanipa 3,000. Akaniambia, Emma, chukua hii itakusaidia nauli ya kwenda hapo. Nilipotoa ile sadaka ya pili akanipa tena 3,000. Na mimi na yeye kwa sababu ya upendo alionao kwetu nilipokea nikasema baba amenipa tu, si amenihurumia nipate nauli. Lakini tayari nishaungamanishwa pale, nishatoa hivyo vitu sadaka hizo. Sijajua ni za nini. Kwa hiyo nikajikuta sasa katika kwenda sikujua tena nilikoishia na ndoto ikaisha. Kwa hiyo hili somo lilivyosemwa nikawa kama naelekea, lakini pia nilifungua zaidi kwenye ile Kutoka 32 mama aliyoisema hapa. Nikasema kumbe ndio huko tunakokamatika. Kwa hiyo naamini nimetengua, nimebatilisha, hawataweza tena kwa jina la Yesu. Na kama maombi yataendelea atatusaidia wengi tunaokamatwa kwa njia hizo. Amina.
Amen. Kwa hiyo kuna sherehe nyingi pia na vitu vingi sana. Anasema wakatoa sadaka kwa miungu, sio kwangu. Unaona eh? Anasema hawakutoa sadaka kwangu, walitoa sadaka kwa miungu. Kwa hiyo mimi mwenyewe na kipindi ambacho hata juzi nimemwambia Frank nitaka nikitoe, na wamama wengi ndo tunatafuta kukamatwa. Kama hapa tunaposikia mtu anasema kwamba nimefanyaje? Alijiona anatoa sadaka mpaka hata unaona ukisoma pia hiyo Zaburi ya 10 hapo anakuambia kwamba anaotea kwenye vijiji, mtu mnyonge, mtu duni, anamkamata, anamkokota kwenye wavu. Wavu wa nini? Inawezekana kuliwa, inawezekana uzinzi, inawezekana ulevi, inawezekana tabia yoyote, mambo yoyote. Yaani kwamba adui anaweka mitego kipindi hiki kwa sababu ulimwengu wa roho wake una nguvu, kwa sababu watu wanatoa sadaka si kwa Mungu wa mbinguni, kwenye miungu. Amina. Sherehe zinazofanyika ni sadaka kwenye miungu. Ngoma zinazochezwa ndio ile wanasema wakaja wakacheza wakafurahi. Vyakula, kuchinja kwa miungu. Amen. Okay, kwa hiyo elewa hivyo kwamba kuna ulimwengu wa roho unakuwa umechafuka sana. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watakatifu ni kukaa kwenye uwepo, kutubu sana, yani toba sana kuliko maombi mengine. Ni kipindi cha toba na kuachilia damu ya Yesu sana. Damu ya Yesu iende sana. Damu ya Yesu itumike sana, kwa sababu sadaka zinaongea za kila aina, za uzinzi, za michezo, za vyakula, za ulevi, za kuchinja. Kuchinja kwenye ni vitu ngazi tofauti. Mtu akifa ni sadaka tofauti na kuku, ni tofauti na mbuzi, ni tofauti ng'ombe. Kwa hiyo hizo zote ni sadaka kwa miungu. Sisi sadaka yetu, pengine hata sadaka yenyewe ya kumtolea Mungu wetu hatuna, na tukitoa pengine ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtumishi wakati aliposoma ile Yoeli, haleluya, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Ile Yoeli 2 pale anasema nirudieni mimi. Ule mstari wa 14 nikashangaa kwa nini hajasoma. Kwa sababu ile mstari wa 14 anasema mnajuaje Mungu ataghairi, atawapa vyakula, nafaka, hata sadaka. Kwa nini sadaka? Sadaka ni muhimu kwetu tunapotoka kwa Mungu aliye hai wa mbinguni. Na ndipo ufalme wa Mungu wetu unakuwa na nguvu na inapambana na kutengua sadaka za ule ulimwengu wa giza. Inapofika mahali sisi tunakosa hata sadaka, sio kama Mungu asikie au ajibu, lakini kuna udhaifu fulani, kwa sababu wao wanatoa sadaka na za kwao zinakuwa zinaongea na ndio zinakuwa zina nguvu kipindi hicho. Ndio maana majanga yakipiga yanapigika kweli, unaona, na watu wanakufa, Vitu vinaharibika, uchumi unapigika, vitu vingi, vitu vingi sana. Amen. Ukisikia hivyo tena kidogo, hata juzi nimwambie Dori, Dori, hebu hamia huku uingie kwenye hii. Na juzi kwenye mkesha nikamsikia anasema alikuja na tumbo likiuma. Ni hivyo vitu vikifanyika kule, sisi huku ni issue, ni issue kweli. Mnajikuta kwenye ulimwengu wa roho mnaunganishwa kula, kwa sababu tayari walishasema wote mnakula hapo na wote mnawekewa vikwazo. Amina. Karibu kwa ajili ya